Jina naitwa Tadeus Roman Shirima. Shamba hili linazungukwa na vijiji 7. Kwa hiyo shughuli zetu nyingi tunafanya kwa kushirikiana na wananchi kutoka vijiji hivyo, na wamekuwa msaada mkubwa sana katika kutekeleza shughuli zetu. Ili sasa serikali iweze kujihusisha moja kwa moja na wananchi, tumekuwa tukitoa michango kwenye shughuli za maendeleo kwenye vijiji ambavyo vinatuzunguka. Kwa hiyo kwa miaka mingi mfululizo tumekuwa tukisaidia miradi mbalimbali ya maendeleo kutoka kwenye vijiji. Na kwa kipindi hiki shamba limejipanga kutoa msaada wenye thamani ya shilingi milioni 5 ambao ni mabati kama ulivyoona tumemkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Beno Malisa, akiwa ni mwakilishi, amepokea kwa niaba ya wananchi ambao tunaenda kusaidia ujenzi wa kituo cha polisi Igoma. Tumekabidhi msaada huu ikiwa ni ishara ya kupeleka shukrani zetu kwa wananchi kwamba tunatambua mchango wao, tunatambua jitihada zao ambazo wanazifanya katika uhifadhi, lakini katika pia kutusaidia shughuli mbalimbali ambazo tunafanya ya kijiji iweze kufanyika kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika maeneo ya vijiji, lakini pia na sisi tuweze kushiriki katika kujionyesha kwamba ni sehemu ya jamii, kwa sababu hili ni shamba la serikali, huu ni mradi wao, na lazima wajue kwamba kile kinachopatikana kupitia kutoka serikalini kinarudi pia kwao kwa njia ya kuwasaidia wananchi walio wengi.
Mbeya wilaya hii ina bahati ya kuwa na mashamba matatu ambayo yanazunguka wilaya hii, yote yakitimiza malengo hayo hayo ya TFS pamoja na kutoa huduma kwa wananchi na jamii iliyozunguka misitu hii. Tunashukuru kwamba eneo hili la shamba hili la Kiwira tuna matukio machache ya moto, na hii inatokana na mahusiano mazuri walionayo na jamii inayozunguka shamba hili. Hichi tulichopokea leo ni moja ya misaada mikubwa ambayo inatolewa kwa jamii iliyozunguka msitu huu kutoka kwa uongozi wa TFS kwa shamba hili la Kiwira. Tunawashukuru kwa kuwa wamegusa maisha ya wakazi wa eneo hili na jamii iliyozunguka shamba hili inaona faida ya dhahiri kwa uwepo wa msitu huu. Nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Mbeya, hasa wanaozunguka maeneo ya misitu. Faida ya misitu hii ni kubwa mno kuliko inavyoelezwa. Tuendelee kujikita katika kulinda misitu hii kwa faida ya sisi tuliopo hai leo na vizazi vijavyo. Lakini pia niendelee niwaombe TFS nao wajikite kwenye kutoa elimu. Wajikite kutoa elimu mara kwa mara. Tunapokuwa na mikutano, whether ni ya kisiasa, ya kampeni, mikutano ya mambo yoyote ya kijamii, nao wapate nafasi watoe elimu kwa umma, kwa sababu jambo hili ni endelevu, sio la mara moja na kumalizika.
Andrea Mwaipopo, diwani wa kata ya Igoma. Lakini zaidi hawa watu wamekuwa msaada mkubwa kwetu. Wamekuwa wakisaidia katika ujenzi wa kituo cha afya, elimu, katika ujenzi wa michango mbalimbali ya kimaendeleo, kituo cha polisi. Na leo hii tumepata hayo mabati ambayo yatakuwa msaada mkubwa sana, ambayo yatafanya shughuli mbili. Kutakwenda hapa kwenye VETA yatafanya shughuli hiyo, lakini pili washatoa msaada wa sementi kwa ajili ya kituo cha polisi pale. Kwa hivyo kama mifuko 180. Na hiyo tumepata mabati kama 96 ambayo naamini yatatusogeza pakubwa sana kwenye VETA yetu kwa asilimia kubwa. Yatafanya ujenzi mkubwa na tunaamini itapunguza adha kwa wananchi. Ile michango kwa ajili ya maendeleo hawa wametubebea mzigo. Kwa hiyo change 10,000 au 5,000, mwisho wa siku atatoa 2,000 au hatatoa kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.